الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده سبحانه خلق الخلائق وشرع الشرائع وحل الحرام وفتح العقول وأقام الحجة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرب الكريم الأكرم المرشد إلى سبيل الأقوام إلى السبيل القويم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وبارك وسلم. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo pia tunapata fursa ya kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ambale ni jukumu letu tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haithu qal fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kwa kupitia Qur'an, na huu kumbusha utamfaa yule ambaye kwamba anajua kuna siku ambao ataweza kukutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, hakika kumbusha, hakika ukumbusho huu huenda ukamfaa yule ambaye kwamba ni imani juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, ndugu zangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tutazunguka chini ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Bakara aya 177, ambayo ndio itakuwa ni kichwa cha hotuba yetu ambayo tutaweza at least kuitolea maelezo. Hatuwezi kufasiri namna wanazuoni walivyofasiri, lakini tutaweza kuiguzia tuone mimi na wewe na mwingine tuko wapi katika aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala fi muhkam tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil was-sa'ilin wa fi riqab wa aqama as-salah wa ata az-zakah wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq, si wema tu kuelekeza nyuso zetu upande wa mashariki na upande wa magharibi. Sababu nuzuli al-aya, sababu ya kushuka aya hii ni kwamba wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliposhuka aya ya kubadilisha kibla wakati alipokuwa anaelekea Baitul Maqdis, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha kibla hicho ikawa ni katika msikiti wa Haram. Basi watu waliingia na shaka, wakawa wanasema mbona hivi, kuna hekima gani ambayo kwamba imetokezea? Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq, wema ama sharti si kwamba ni kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na upande wa magharibi, lakini kuna wema zaidi ya huo. Kuelekea kibla ni wema, lakini kuna wema ambao kwamba ni aqwa wa ajalu kuliko kuelekea magharibi na mashariki. Ama katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkujia Qatada kwa Rasulu sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza ya Rasulullah, mal birr? Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wema ni nini? Fa anzala Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib, wema tu Si kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na upande wa magharibi, walakinna albirra. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kututajia wema zaidi ya wema ni gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walakin albirra man amana billah, lakini wema ulio zaidi ya wema ni ule kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala birububiyatihi wa uluhiyatihi, kwa uungu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amana billah, hapo tunatajua umuru lghaibiyat, umuru ambao kwamba ni mambo ambayo kwamba ya siri, hamna mwanadamu ambao kwamba shayaona. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wema ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuamini siku ya mwisho na kuamini malaika na kuamini vitabu na kuamini manabii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia mambo kwamba ni muhimu sana, ambao zaidi ni kuliko kuelekea magharibi na mashariki, kama alivyouliza huyu sahaba au kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojibu hoja ya wale ambao kwamba walikuwa wana wasiwasi, mbona kibla kimebadilishwa. Kwa hivyo ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu ndio wema, ndio chanzo, ndio turning point ya Uislamu. Ikiwa mtu atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuweka shaka yoyote, ndugu wa Islam, atakuwa amefaulu fi dunya wal akhirah. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Suratul Baqara aya za mwanzo, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hizo ni katika aya ambazo kwamba zina ajidi, zinatia mkazo hii aya katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika wema wa hali ya juu, na vile vile pia kuamini malaika wale ambao kwamba tunawajua katika majina yao na wale ambao kwamba hatuwajui majina yao, wote tunaamini bila hata kuwaona. Maadamu Qur'an imetaja, maadamu Rasulu sallallahu alaihi wasallam ametuambia, basi nauminu bihi bighairi jidal, sisi tutaamini bila kuleta mjadala wa aina yoyote, kwa sababu sisi umma ambao kwamba tunaamini katika ghaib, tunaamini yale ambayo kwamba tusiyoona, provided Qur'ani imetaja au Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja, basi sisi nu'minu bihi, tunaamini bighairi shak, bila shaka ya aina yoyote. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema kwamba wanabiyin, Mwenyezi Mungu anatuambia kuamini manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minhum, kuna wale manabii ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtutajia ndani ya Qur'an, na kuna wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam nakususuhum, hatuja Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kutusimulia. Na kuamini katika vitabu vinne au vitano ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha kwa manabii wake, akateremsha Injili, akateremsha Taurat, akateremsha Zabur, akateremsha Suhufi ya Ibrahim na Qur'an. Hizi zote nu'minu bihi, tunaamini, la nufarrik, hatuna faraka yote wala kuamini hiki wala kuacha hiki, zote tunaamini kwa sababu ni katika nguzo za imani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia, kisha anatuelekea na anatuambia wa atal mala ala hubbi, basi mtu akawa anatoa mali yake kwa ajili ya kuipenda, anapenda nafsi, anapenda na mali yake, lakini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitoa fi sabilillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wale ambao kwamba wanaotoa mali zao kwa ajili takaruban ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haithu qala wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa wa man yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wale ambao kwamba wanatoa mali zao wanajinyima nafsi zao, japo wanapenda hiyo mali, wanapenda mali zao, lakini wanafanya nini? Wanajinyima kwa ajili ya kutanguliza kesho akhera. Walau kana bihim khaswaswa, hata wakiwa wanahitajia wanatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna tafsiri aina mbili: yule mja ambaye kwamba anayetoa anapenda hiyo mali, au anapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, au anatoa akiwa amefurahi. Kuna waja ambao kwamba wanatoa mali zao Wanatoa fi sabilillah, lakini wahumu karihun, na huku wamechukia, hawezi kuwa na thawabu sawa na yule ambaye kwamba anayetoa akawa anafurahia, anajua kwamba wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajidu inda Allah, chochote ambacho kwamba unachotoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ata almala ala hubbihi, akawa anatoa mali yake kwa kuipenda ile mali au kuifurahia kuitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhawil qurba, kwa wale kuwatolea wale ambao kwamba ni akrab, watu ambao kwamba ni family members. Kuna baadhi ya watu ambao wana mali zao, lakini wakitoa kwa kutoa sadaka, wanatoa sadaka kwa mtu ambaye una ndugu yako, una mama yako, una baba yako, una jamaa zako wa karibu, toa kwa hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba sadaka iliyo bora ni sadaka ambayo kwamba waitoa kwa familia yako, watu ambao kwamba kwa karibu. Al-Imam Uthaymeen rahmatullah alayhi anasema kwamba dhal qurba ni watu ambao kwamba ni watu mababu wanne, kuanzia baba yako, babu mpaka watu wanne upande wa baba na watu wanne upande wa mama. Hao ni dhal qurba, dhawil qurba, watu ambao kwamba wako karibu, ukawa wanatoa mali kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo hizi ni katika birri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun, hamtapata wema mpaka mtoe vile ambavyo kwamba mwavipendavyo, mwavitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnajua kwamba hiki ambacho kwamba anachokitoa ndiyo kitakachobakia, na kile ambacho kwamba anachokiacha basi hicho ni cha warithi wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu atuambia wale yatama wale masakini, wakawa wanafanya charity yao kwa maskini, kwa kuwatolea mayatima na maskini. Yatima ni nani? Yatima ni yule ambaye kwamba anayefiwa na baba yake akiwa chini ya umri wa baligh, akawa anasaidia. Na yatima huyu akiwa tajiri au akiwa na uwezo, amri kwamba unapewa, lakini ataangaliwa yule ambaye kwamba ni haswa, yule ambaye kwamba hana uwezo. Alafu ni wale masakini, ni wale ambao kwamba wako nidi, watu ambao kwamba hawana uwezo, basi wanafaa watolee sadaka zao ama zaka yao kwa ajili ya kuwajenga hali zao. Kuna watu ambao kwamba hawana uwezo lakini hawajitambulishi. Kuna watu ambao, kuna wale ambao kwamba hawana uwezo lakini hawaombi. Wala yasaluna nasa ilhafa, wala hawaombi watu, hawapendi kujipendekeza. Kuna yule ambao kwamba anayetoa, yule ambao kwamba anaomba kweli, anaomba kila anamuona anamsimamisha, anamwambia tafadhali nipe fulani, nimeishiwa hivi na hivi. Kuna hao, na kuna wale ambao kwamba hawaombi, lakini ukimuona situation yake kwa kweli anafaa kusaidiwa. Hao ndio wako katika ala daraja, wako katika daraja kubwa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifia katika Qur'an, wale ambao kwamba wala yasaluna nasa ilhafa, wala hawaombi wala hawapendi kuombaomba wakipita katika sehemu mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia katika hadithi yake ile nakma ama adhabu ambayo kwamba atakayepata mja ambao kwamba kazi yake ni kuomba. Rawa At-Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah an Salman ibn Amir Ad-Dabi, anasema kwamba radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, anasema as-sadaqatu ala miskin sadaqa wa ala dhawi rahmi thnatani sadaqa wa sila. Anatuambia fadhila ya kutoa sadaka kwa watu ambao kwamba wa karibu ni sadaka. Ya kwanza utakuwa umeitoa sadaka, na ya pili utakuwa umeunga ujamaa, utakuwa umeunganisha jamaa zako kwa pamoja. Kwa hivyo ukitoa sadaka kwa mtu ambaye kwamba akrab, yuko karibu na wewe, utapata ajiri mara mbili ama malipo mara mbili, malipo ya sadaka, na vile vile pia utakuwa umepata malipo ya kuunga ujamaa ama ule umoja wa kifamilia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waqala ta'ala lilfuqara alladhina usiru fi sabilillah la yastati'una daraba fil ard yasabu aljahilu aghniya min at-ta'affuf. Kwa wale ambao kwamba wao hawaombi lakini hali zao ndio hizo, basi hawaombi, na mtu ambaye kwamba hawafahamu hali zao anadhani kwamba wao wako ni matajiri ama wana uwezo, lakini wanajifinya, hawataki kujidhalilisha, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuadharisha, akasema kwamba la tazalu almas'ala biahadikum hatta yalqa Allah wa laysat fi wajhihi lahmi. Yoyote ambaye kwamba anatembea akiombaomba, kuna kuomba ya kusaidiwa, kuna watu ambao kwamba wana haja kweli, anayesema ni ukweli, anafaa kusaidiwa. Kuna watu ambao kwamba hali zao ni taabani, anafaa kuomba na akapewa. Lakini kuna watu ambao kwamba sheria inakataza omba omba, anafika hapa anaomba swala hii ya Ijumaa anaomba hapa, ya alasiri ataomba kwingine, magharibi msikiti mwingine. Hao ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza. Lakini kama kuna mtu ana shida na kweli anahitajia na anajieleza maelezo ya yakini ya ukweli, basi anafaa kusaidiwa kwa mujibu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio Mtume akasema kwamba akahadharisha wale ambao kwamba wanaombaomba, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watapita katika sirat, wakifika ng'ambo nyingine basi watakuwa katika nyuso zao hawatakuwa na nyama ya yoyote, kwa sababu ilianguka ile nyama yao kule kathrat masala, wingi wa kuomba na kuendelea na kuomba zaidi. Kwa hivyo omba omba limekatazwa, lakini mtu kuomba, wa amma saila fala tanhar, basi yule ambaye kwamba anaomba basi asikemewe, kama kunacho cha kupewa apewe na ataamalizie shida yake. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao katika mali zao wana fungu maalum kwa wale ambao kwamba watakaoomba na wale ambao kwamba pia hawaombi, wakawa wanakadimisha sadaka zao kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna siku moja jaa rajul yas'al an sadaqa, kuna mtu mmoja ambaye kwamba alikuja akawa anaomba, moja katika mashekhe akawa anamuomba sadaka, akaomba mara ya kwanza akamwambia atini sadaka, akawa anamwambia nipe sadaka, akanyamaza. Akamwambia mara ya tatu, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akamwambia, akawa anauliza aina alladhina qala Allah fihim wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mara ya tatu akamwambia wako wapi wale ambao kwamba wanajinyima nafsi zao wakiwa wanatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naye akasema kwamba akamjibu akamwambia kwamba akasema dhabu ma'a alladhina la yasuluna nasi ilhafa, akamwambia hao washaenda na wale ambao kwamba hawamuombi, wale ambao kwamba hawaombi ombi yani, basi hao ndio ambao kwamba wanakusudiwa katika haya. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na turudi katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, ili tuweze kufaulu fi dunya wal akhirah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat wastaghfiruhu wa atubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.